Ni Jumamosi ya Septemba 11 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Msaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kulike na kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini kwa wale wapya kabisa, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi zinapotokea kupitia hapa Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze rukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa bilioni 50 kununua mahindi, ununuzi kuanza Jumatatu, nyingine bilioni 300 zatolewa mji wa serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Gwajima Polepole silaha watu wa kamati kuu CCM, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini Tanzania kuongoza ukombozi wa kiuchumi barani Afrika, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Umi amsimamisha Dedi tuhuma za wizi wa mabati, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ateua 14 tawala za mikoa idara maalum Zanzibar, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika mashahidi 24 kutoa ushahidi dhidi ya Mbowe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Dr. Stergomena ateuliwa apishwa kuwa mbunge, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu linatua Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe limeandika Dr. Mwinyi ateua viongozi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Masud, udhalilishaji umevuka mipaka, asema muhali umetosha, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Bilioni 50 zatengwa kununua mahindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni uteuzi wa Dr. Stergomena waongeza joto, pangua ya mawaziri yanukia, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mashahidi wanne bado siri nzito, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia aingilia kati kunusuru soko la mahindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia ajuza aliyepigania ardhi kwa miaka 20 afariki dunia, habari imeandikwa katika ukurasa wa tano wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Chadema mtegoni kwa picha ya rais, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti la Uhuru Jumamosi ya leo, lenyewe limeandika Samia atoa mabilioni ununuzi wa mahindi, aidhinisha bilioni 50 kununua nafaka hiyo, aagiza ununuzi uanze mara moja kesho kutwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika CCM kuamua hatma kina Gwajima, silaha polepole, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Haula fundi umeme wa kike jasiri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika simulizi ya biashara ya barakoa ilivyoimarisha ndoa nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika Samia amteua Dr. Stergomena mbunge, spika mwapisha. Taarifa Zimbabwe DRC zafungua milango, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini katika michezo, Uhuru limeandika Mtanzania aliyetua Ajax amkosha balozi Uholanzi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tutazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Mbowe awakana makomando ni washtakiwa wenzake kesi ya hujumu, nao pia wadai hawa mfahamu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Ded Wagairo wasimamishwa kazi tuhuma za wizi wa mabati, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika hatma ya Gwajima silaha CCM ya iva, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili.
wa gazeti la Nipashe. Waandishi wa IPP wang'ara tena, waandishi habari Ijat, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika hatima ya Dembele mbioni kuamuliwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Simba Yanga Desemba 11 ligi kuu, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanne waomba leseni maduka ya kubadilishia fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mnyika aangukia pua, mahakama ya mwamuru alipe milioni 259 azikopa, akimbia kulipa, aitumie nyumba ya wazazi wake kukopea, baadaye akaukacha mkopo. Erasto Tumbo aliyemdhamini aipongeza mahakama kusimamia haki. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali kuchunguza utitiri tozo nishati mafuta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Waziri mkuu asema timu aliyoiunda inafuatilia kupanda kwa bei za nishati hiyo mara kwa mara, kuja na mapendekezo ya namna nzuri ya kushughulikia masuala hayo. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia amteua Dr. Tax kuwa mbunge. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe wenzake wabadilishiwa judge, wasomewa upya mashtaka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Makambo mzuka mwingi, mastaa Yanga wa hapa Azam FC kuwasha kishua. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba Mafia ya mchomoa Mrundi wa Mtibwa kambini, Gomez kukaa benchi kwa masharti, spidi mpya mazoezini balaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba Yanga Desemba 11. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika big match ni Manchester United versus Newcastle. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika shirikisho leo Jumamosi, Azam FC versus Horseed. Mechi inachezwa saa 1 kamili Azam Complex kule Chamazi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Naitwa Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa muda wako.